Wakati klabu ya Simba ikitakata jana Jumapili Februari 2 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora kwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Nyuki wa Tabora, klabu ya Tabora United ya mkoani humo. Hali ya ushindi wa timu hiyo mfululizo imeanza kuwatisha wapinzani wao ambao ni mabingwa watetezi Da Young Africans. Ushindi huo wa Simba ambao umewarudisha kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kujikusanyia alama 43 baada ya kucheza michezo 16, huku bingwa mtetezi Yanga akibaki katika nafasi yake ya pili akiwa na alama zake 42, naye akiwa amekwishacheza michezo 16. Sasa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe hii leo Februari 3, 2025 kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika andiko kali akionya ama akionekana kushtushwa na namna Simba inavyopata ushindi mfululizo. Leo asilimia 90 ya mijadala iliyofanywa kwenye vipindi vya michezo, wachambuzi wamejadili kuhusu makosa ya waamuzi kwenye mechi ya Kolo. Na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo. Ni kama mechi ya 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa na mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayonufaisha Kolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mjadala wa Kolo akifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penati nyingi za mchongo zikiwanufaisha makolo. This is too much na inatupa wasiwasi. Kama haya yanayotokea huwa yanayotokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Tafadhali wenye mamlaka, naamini mnaona na kusikia yanayojadiliwa kuhusu mpira wetu. Hii mijadala inayoendelea hasa kwenye media sio tu kwamba inapunguza ladha ya mpira wetu, bali inatia doa nguvu kubwa mnaoifanya kuhakikisha mpira wetu unapanda na unakuwa na mvuto Afrika. Tafadhali sana, tunahitaji kusikia sauti zenu wenye mamlaka juu ya hiki kinachoendelea kwa sasa. Haiwezekani timu moja tu iwe na matukio ya utata kwenye mechi zaidi ya 10. Amemaliza Ali Kamwe kwa kuandika hivyo. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment Tanzania Web Updates ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa.